Unatumia lugha chafu, maana yake ni nini? Unamtukana nani? Unamtukana mtu aliyekuleta duniani. Tumeambiwa hapa lugha chafu hizi zote ni viungo vya wanawake. Husikii mtu anatukanwa kwa kiungo cha babake, ni kiungo cha wanawake, lakini kiungo kile kile ndio kimetumika we kukuleta hapa mjini, kukuleta hapa duniani, ukakua ukafikia hivyo. Tusimamishe, si tabia nzuri, hata Mungu hayuko radhi kwenye hayo. Kwa hiyo ndugu zangu, tusimamishe. Lakini niombe jengine kwamba tuongeze nguvu kwenye malezi ya watoto wetu. Tunapokuwa masokoni, angalieni watu gani wanafanya mambo hayo. Wanaopita kubwata bwata matusi ni watu ambao wamekosa malezi kwa sababu tofauti tofauti. Adha amejikulia tu mwenyewe huko gombe la mji, au amekuwa lakini hakuwa na usimamizi madhubuti. Labda amekuwa na mzazi mmoja, kulikuwa na manyanyaso, amejikulia kulia tu hivyo hivyo, hakupata miongozo. Huyo ndo mwenye mdomo wa kuweza kumwaga matusi. Lakini mtu aliyekuzwa kiungwana na akapata malezi ya nyumbani, mdomo wake ni mzito sana kumwaga matusi. Kwa hiyo tuweke nguvu katika malezi ya watoto wetu ili wasije kuwa kama hao wanaofanya sasa hivi. Tunapoangalia haya mambo ya unyanyasaji wanawake, kuna maswali tuulizane hapa. Kuna kamati za soko, na nimeona hapa mabango yanaonyesha kamati za masoko mbalimbali na meseji zao. Na kwenye kamati zile za masoko kuna wanawake mle ndani. Sasa mimi naomba niulize, udhalilishaji unaotokea, uonevu unaotokea, unyanyasaji unaotokea, wanawake wenyewe mko wapi? Mko kwenye hizo kamati kufanya nini? Mimi nadhani mko kwenye hizo kamati kwenda kuwakilisha mambo yanayowapata wanawake, kwenda kusema mambo yanayowasumbua wanawake maeneo ya masoko, ili kamati za masoko na viongozi wa masoko wayafanyie kazi na wayaondoshe mara moja. Aidha, naitaka wizara iongeze juhudi za kuhakikisha wanawake wanapata teknolojia na mitaji kwa ajili ya kuboresha na kuongeza uzalishaji na ubora wa bidhaa wanazozalisha au biashara wanazofanya. Vile vile nawahimiza wadau wa maendeleo kuunga mkono juhudi hizi zilizoanzishwa na wizara pamoja na afua nyingine za uwezeshaji wanawake kiuchumi na kupunguza matumizi makubwa ya fedha katika masuala ya semina ambazo mara nyingi hazina tija. Nawaagiza makatibu tawala wa mikoa na wakurugenzi kuhakikisha pikipiki zinazotolewa kwa utaratibu huu zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Hizi mkazitumie kwa kazi iliyokusudiwa. Isiwe mmeshapewa pikipiki mkawanyie sasa ndio mnahamasisha mambo ya unyanyasaji na udhalilishaji wa wanawake. Kwa sababu tuba mkubwa umepata kipikipiki, basi kilemba ingia, kilemba shuka. Pikipiki ikienda, kilemba kaa, kilemba shuka, na inaacha kufanya kazi ambayo umetakiwa kufanya. Mkafanye kazi za kuwaamsha wanawake wajue fursa ziliopo na muwaunganishe waweze kuzitumia ipasavyo.
Nikuombe pia uendelee kuwataka wakurugenzi mambo ya kupeana mikopo, kikundi cha watu watano mnampa 500,000, milioni 1 yamepitwa na wakati. Wapeni wanawake mikopo ya milioni 10, wapeni wanawake mikopo ya milioni 20, wapeni wanawake mikopo ya milioni 30 mpaka 50 mpaka 100, wafanye mambo yenye tija badala ya kugawana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kikundi cha watu watano mnapewa 500,000, zinaenda kuwasaidia kitu gani? Si bora mkale tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, naamini utatumia pia jukwaa hili kuendelea kuwataka wakurugenzi watoe mikopo kwa wanawake yenye tija, sio mikopo ya kudanganyana ya kwenda kununua madera na ndala. Baada tunazo taarifa za Benki ya Dunia, World Bank, ambapo wameonyesha ni jinsi gani ukatili wa kijinsia huathiri maendeleo ya mtu mmoja mmoja, familia, jamii na taifa. Kwa mfano, mwaka 2018 Benki ya Dunia inakadiria kuwa mtu mmoja Anakadiriwa kupoteza wastani wa dola za Kimarekani 23,620 sawa na milioni kama 48 kwa mwaka kutokana na kuendelea kuwepo kwa ukatili wa kijinsia pamoja na kutokuwepo kwa usawa wa kijinsia. World Bank wao wamefanya mahesabu wakasema gharama hizi husababishwa pamoja na matibabu, uendeshaji wa kesi, muda ambao hupotea kutokana na kuwahudumia wahanga wa ukatili na gharama nyingine zinazotokana na kutokuwepo kwa usawa.
Hawa maafisa ndio wanatumika, wanasaidia katika kushughulikia changamoto mbalimbali za ukatili wa wanawake na watoto katika maeneo yetu mbalimbali. Kwa hiyo, kwa kugundua kwamba changamoto kubwa imekuwa ni usafiri katika kuwafikia wanawake, wananchi katika maeneo yao mbalimbali katika kushughulikia hizi changamoto za ukatili dhidi ya wanawake na watoto, basi tumeamua tutafute vyombo hivyo usafiri ili viwasaidie sasa kupata taarifa hizo na kuzifuatilia vizuri, ili mwisho wa siku tuweze kutokomeza kabisa ukatili dhidi ya wanawake na dhidi ya watoto. Katika hili tumeshirikiana shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya wanawake, yani UN Women, na tumeanza kwa kununua pikipiki 29. Tumeanza sio muda mrefu, lakini tumeanza kununua pikipiki 29 ambazo zitapewa hawa wataalamu wa maendeleo ya jamii, na tumeamua kuanzia katika mkoa wa Dodoma. Hili litaendelea katika mikoa mingine, ambapo baada ya kukabidhi pikipiki 14 leo hii hapa Dodoma, tutafanya zoezi hili pia katika mkoa wa Katavi, halmashauri ya Mpanda. Endelea na zoezi hili kwa mikoa mingine kwa lengo la kuifikia mikoa yote ifikapo mwaka 2025. Na labda tuongeze tu mheshimiwa, lengo hapa sio tu kuendelea na ugawaji wa pikipiki, tutaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kutafuta hata magari, lakini na nyenzo zingine ambazo zitawasaidia hawa kufanya kazi zao vizuri.
Sisi wanawake tunaipongeza serikali yetu kwa juhudi zake za kutetea wanyonge, hususan wanawake, na tunakuahidi kuwa tupo tayari kushiriki kikamilifu katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Ombi letu ni serikali kusimamia kwa usawa wa kijinsia, hususan wanawake. Suala la wanawake kunyimwa fursa za kiuchumi na kimaamuzi, suala la kunyanyaswa, kudharauliwa, kutukanwa, kupigwa bila sababu za msingi limepitwa na wakati tunapoelekea kwenye uchumi wa viwanda. Mradi huu unatupa matumaini ya kuheshimika, na hivyo tunafurahi sana kuona na wewe mama yetu Samia Suluhu unashiriki.